Bwana, karibu tena tuzungumze michezo. Naitwa Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo, ukipenda unaweza kuniita hivyo, na hii ni Global TV. Ripoti za Global TV ni kutoka uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere, Terminal 2. Hapa tulikuwa tukiwashuhudia wekundu wa Msimbazi Simba wakianza safari yao kuelekea kule Kigoma kukutana na Mashujaa FC ambao watakwenda kukutana kesho tarehe 14 ya mwezi wa 5 2026, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Simba wameondoka leo. Wengi wanaanza kujiuliza mchezo kesho iwaje wameondoka leo, watatumia usafiri wa ndege kama ambavyo unashuhudia tuko hapa airport. Kubwa zaidi wao Simba hizo za ndani wanasema kwamba viwanja vya mazoezi kule Kigoma ni shida, hivyo wameona wafanye mazoezi huku wakamalize mechi tu kule mkoani Kigoma. Mchezo utakuwaje? Dakika 90 zitakuwaje? Mimi sifahamu. Pindi wanapokutana timu hizi mbili, hasa Mashujaa FC na Simba, kwa mara ya mwisho Simba amekwenda pale anapata matokeo kwa mbinde sana, dakika za jioni, mchezo mgumu kweli kweli. Tutatazama pia mchezo mwingine unaenda kuwaje kesho hiyo, ushindani wa namna gani, huku Mashujaa FC wao wakiwa hawapo kwenye nafasi mbaya sana ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Upande wa Simba vile vile, lakini Simba wao wanachokitazama zaidi ni alama tatu, huku wakimtazama mtani juu wanapata pressure zaidi kupambana na kuhakikisha kwamba wanasomba alama tatu. Msemaji Ahmed Ally anasema michezo iliyobaki wao kwao ni fainali, kila mchezo ni fainali kutokana na gap la pointi 5 ambazo wamepitwa na mtani pale juu. Huku akimtazama pia Azam anakuja kuja naye ni wa moto, anashinda michezo yake na yeye anahakikisha kwamba akipata alama tatu basi anatumia nafasi vizuri sana. Pindi anapopata nafasi wakifanya makosa mpinzani basi naye anatumia nafasi. Tumeshuhudia kikosi full kikishuka hapa airport na unaendelea kukishuhudia namna ambavyo wachezaji wako hapa wanaanza safari ya kuelekea huko Kigoma. Tazama wachezaji wana morali ya hali ya juu. Tunashuhudia nyota ambao wameambatana na kikosi kiujumla, wote wako hapa na hivi ndivyo ambavyo wachezaji hao wanahakikisha kwamba wanakwenda kumaliza dakika 90. Lakini pia bila kumsahau Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye mpaka sasa anazungumzwa sana, ameongozana pia na kikosi. Goli lake wao wanaliita Puskas. Goli leo wanakuambia la FIFA ambalo litatumika kwa msimu 2026, goli bora wanategemea wana Simba halitofungwa tena, licha ya kufungwa goli hilo na mchezaji wa Namungo FC, lakini wanasema inategemeana umemfunga nani. Yeye alimfunga mtani, ndicho kinachofanya atambe mpaka sasa. Huenda goli hilo angezifunga timu hizi za daraja la kati tusingeona majivuno mpaka haya. Simba bado wanatamba na Clatous Chota Chama. Bwana, mpaka sasa Simba wamegeuza lile goli, ile sauti ile ya mtangazaji ambapo alitangaza lile goli ndio mwito wa simu. Wale wanaotumia laini za kawaida wakiingia huko wanaona mambo, wanasikia goli la Clatous Chota Chama likitangazwa, basi unaweza ukajiunga hivyo. Wao wana Simba wanasema wanaendelea kuwa kera, anayekeleka atakeleka, atakayeamua kuchukulia poa basi achukulie poa. Hii ni Global TV, utaendelea kushuhudia namna ambavyo kikosi kinaendelea kuwasili hapa.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.